Ngapi vile? Atasema mwenyewe. Nipe Khoja Afrique wewe. Maiji kucha, Maiji kucha mbele Maiji. Nipe mic ya Maiji, angalia viatu hizo.
Wapi maiji? Wamewasha bwana.
Wamewasha.
Wamekasirika wakaasha.
Wamekasirika wakawasha.
Habari baba?
Nipeko tena.
Wewe ayayaya imelia.
Ai. Tumetoka village moja.
Unajua Waluhya tukisalimiana lazima itoe sauti ya pop sound. Pop.
Inaitwa pop sound.
Pop. Hiyo sasa unisenge nyingi.
Sikusenge?
Sikusenge unisenge nyingi. Lakini isipolia ati pop. Unanisengenyanga wewe.
Nakusekenyanga.
Lakini juu ya kwanza imetoa pop.
Pap.
Ah.
Si tuko sawa.
We ni mtu mzuri.
Mbona mnapenda salamu Waluhya?
Salamu ni amani.
Amani. Amani gani msanii?
Waluhya wako very peaceful.
Aha.
Sisi we are very peaceful. Sasa ukiona mtu anakusikia, mlilalaje?
Very peaceful.
Mlilala vizuri? Amani.
Amani.
Amani baba.
Amani. Ati mbona lakini kuku mnaifanyia hivyo?
Aje.
Ati sauti ndo mkuli peke yake.
Na ndio.
Ati Mluhya anakula kila kitu lakini sauti tu ndo anaacha.
Sauti ya kuku na manyoa.
Na manyoya.
In fact manyoa tunaundianga vitu fulani hapo zinaitwa BA hizo nini zinaitwa vitu fulani hizo za kudance nazo hizo gym na zile.
Kisati. Ah, mnatumia zile za kudance nazo eh? Ah.
Culture, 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 culture.
Culture. Wadansa mnaweza pumzika. Ah, salimia salimia basi alafu pumzike.
Wewe, unajua sasa wataki ni wase. Unajua nitakasirika.
Salimia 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 bana. Salimia. Nipateko.
Naitwa Andrew. Elvis. Ah, Brian. Sasa Lois. Ah, Edgar. Ah, jamani natumai wanaitwa hivyo. Hapa oh hapa.
Kwa kidogo tu.
Oh, sawa sawa.
Hii ni kitu tunaita eko coach. Unajua coach? Si coach wa mpira, si sofa set.
Hii sofa, hii sofa. Hii sofa.
Hii ni coach.
Acha ni feel at home. 'Cause I'm home.
Uko ndani ya KTN Home, eh? You always feel at home.
Yes baba.
Ndugu yangu karibu sana kwa habari za News 2.0.
Asante baba. Pop sound.
Pop sound.
Inakuwaje?
Niko fresh kabisa. Ukifanya interview unakuja na character yako, si ndio?
Yes baba.
Kwa nini unakuja na character yako?
Juu watu wamenizoea hivyo, watu hawajui Kenan, watu wanajua Khoja.
Oh, watu hawajui.
Watu wanajua Juan Pablo.
Watu wanajua Juan Pablo. Watu
Sasa hii character huyu jamaa anaitwa Juan Pablo.
Juan Pablo. Una
Unajua Waluhya tunapeananga majina fulani, unasikia tu Mluhya anaitwa Carlos Simiyu. Jamaa anaitwa Alejandro Wanjala. Sasa huyu ni Juan Pablo Simiyu.
Si wewe ni Juan Pablo Simiyu. Jina Machende Terewa ni ukweli?
Matende si ndio, lakini hiyo si ya kwetu Bungoma.
Oh, wewe ni mtu wa Bungoma. Pande gani za Bungoma?
Hiyo ni ya huko Matende ni ya huko. Ngoja kiasi, hiyo swali yako ni muhimu, tutakuja hapo. Matendechere ni ya huko Kakamega, huko Mumias, huko hivyo Vihiga.
Aha.
So mimi Lukhokwe.
Pande gani ya Bungoma? Luhohwe.
Watu wanasemanga Lukokwe na ni Lukhokwe.
Ah. Aha. Mimi nilikuwa Vihiga Sirisia. Ati Vihiga.
Serious Bungoma.
Bungoma Sirisia.
Hiyo ni Bungoma West.
Alafu nilikuwa mahali kunaitwa Kabula. Kuna mahali kunaitwa Kabula.
Kabula ni nyumbani huko.
Kabula pia nimekuwa pia kule. Amazing human beings yani. Sasa ndugu yangu huyu ni
Kumbe wewe ni wa nyumbani bana. Unajua nilikuona tu nikasema kuna kitu inaniconnect na huyu jamaa.
Niko na sura za huko. Mimi ni Mgiriama na usijali.
Hata unaona Kiswahili yako
Kiswahili yangu. Kwa minajili ya fresh kabisa.
nyumbani inakuja.
Inakuja kabisa. Huyu Don Pablo karakta yake ilikuwa
One, one, one. Juan Pablo ama Juan ama mzee mzima Juan Pablo Maiji.
Juan Pablo Juan. My G. Juan Pablo karakta yake ilikuja vipi?
Ilianza ni yule jamaa fulani wa kucheza keyboard church. Wanakuanga na fitina most. Like kitu yenye pastor alisema, unajua pastor ana discuss na huyu jamaa, huyu anakuja kuambia washirika.
Washirika.
Nakutana na ni mshirika hapo home. Kisonono yenye walikuwa nayo ilipona. Ulijuaje nilikuwa nayo? Si pastor aliniambia. Pastor aliniambia ulikuwa
Pastor aliambia one. Aliambia Juan Pablo.
mtu wa keyboard.
Mtu wa keyboard.
Pastor Andrea ni fichanki.
Pastor Andrea, na si ulikuwa kanisa, si ulikuwa unasema ati aki Mungu naomba tu kisonono iishe. Kisonono iishe. So ndio ikakaa hivyo sasa.
Sasa
So hii character ni ya jamaa fulani. Anajua, anajifanya anajua vitu, lakini vitu zenye ajui.
Aha, mjuaji.
Like ukimuuliza, hebu niulize kama nishaikula pizza. Anza na One Pablo, ushaikula?
Juan Pablo, ushakula pizza?
Yes my G. Pizza. Iko wapi na kulanga my G? Hiyo kitu inakuanga tamu.
Eh?
Hebu uliza ni how much. Wacha tuunde script. Jamaa ananiangusha.
Ah, kumbe nataka tuunde script eh?
Wacha tuunde script bro.
Ah, Juan Pablo niambie tuki yangu pana.
Yes my G.
Juzi nilikwenda Bungoma pana nikapata pizza. Ushaikula yako pizza?
Pizza.
Eh.
Hiyo kitu ni tamu bana, kwanza ukikula na ukali saa 7 mchana.
Na ukali.
Inateremkanga hiyo kitu ni tamu my G. Kwanza siku moja tulienda nini, tulienda kwa bar ya Mr.
Eh.
Jemo.
Eh.
Wakatuletea bana nini hiyo pizza.
Eh.
Wakatuletea na string. Tulikunywa hiyo kitu ni tamu bana, hiyo kitu ukikula tu masaa 7 mchana inakuanga tamu my G.
Eh. Na ilikuwa how much?
Hiyo pizza moja kilo 7 wanakuzia ni 30 bob. Kilo 7 wanakuzia 30 bob.
Kilo 7 ni 30 bob.
30 bob my G. Alafu sasa kilo 7 hiyo watakuongezea na nyongeza juu watakuongezea kilo zingine 2.5 zikuwe ni 7.5 my G.
Na maiji. Na hiyo pizza inakuwaka vipi? Inakuwanga round ama square ama ni?
Hiyo spherical. Spherical hiyo inakuanga ni kama mpira hivi. Ni tamu bana ukikula na ugali.
Eh.
Hiyo kitu ina silaha pungu ba.
Ina silaha pungu.
My G.
Huyo sasa ni Juan Pablo, mjuaji wa kila kitu.
Yaani One Pablo like ana feel anajua.
Anajua.
Kumbe hajui.
Hata umwambie kitu anajua. Ulianza lini content creation ndugu yangu?
Nilianza tu 2019 alafu nikaachana na, so time ya corona nikaanza ile serious sasa.
Ukaachana nayo? 2019 uliachana nayo kwa sababu ya nini? Because niliona mahali uliflop.
Niliflop 2019, nilianza 2019 nikafanya fanya, alafu nikaanza kufanya kitu moja ikakuwa monotonous. Wasa akachoka na mimi.
Ah. Ile character ule demu.
Ilikuwa ya madha fulani sasa, madha fulani huo wa Western.
Ya mother fulani eh.
So nilikuwa narudia mtu yeye anaongea alafu namjibu.
Eh. Ah.
So nikapiga piga hiyo kitu napiga almost the same. Wasa wakajua pattern ya huyu msee mtoto ataongea alafu yeye react.
Mtoto ataongea mother eh.
So nikapiga karibu 6 months, wasa akachoka na mimi.
Look at
Nikaona naeka vida iko tu na views fulani hivi kama za jana.
views fulani funny funny kama za jana.
Hakuna improvement.
Aha. Sasa after COVID ukarudi.
So time ya COVID sasa nilirudi time ya COVID.
Time ya COVID sasa.
So,
Kitu gani ilikufanya mpaka uka realize unafaa kurudi wakati wa COVID?
nilikuwa idle.
Ulikuwa idle. Hakuna kitu kingine.
Hakuna job, alafu pia majukumu ilikuwa most.
Uh-huh.
Nikasema manze nilikuwa napiga comedy, si ni try. So nikarudi na nikakuwa more creative. So sijai flop mpaka saa hii.
Ah. Mpaka hiyo time hujai flop eh? Nimekuwa nikikuona na character mingi, kulikuwa na character ule demo anaitwa nani ule demo?
Anaitwa Brenda.
Brenda.
Kwa majina anaitwa Brenda Craze Chuma Cindy.
Cindy. Brenda alitokea wapi sasa?
So Brenda ni one of my first characters. Ni dem fulani wa Bungoma.
Uh-huh.
Unajua uko hivyo Western. Acha niseme Bungoma. Kama uko na dem mmedate na yeye kuanzia class 8 hapo, akimaliza tu high school aenda Nairobi, anakupiga break yako moja safi. So huyu ni Brenda fulani hivi ametokea huko Western. Amepiga maboy wa huko Western, hataki tena stories za So amekuja Nairobi, yeye ni mtu wa Nairobi.
Hataki tena stori za watu. Yeye ni mtu wa Nairobi.
Akipigiwa simu huko, Miss Pongingi na wavulana wa Sharks. Akuzia Pongingi na wavulana wa huko Ocha.
Apigana na kocha. Ulikuwa based Bungoma mwanzo ama character zako ndo zilikuwa based in Bungoma peke yake?
Nilikuwa best in Bungoma.
Uh-huh.
Ndo sasa nika move to the city.
The city.
Yeah, my G.
Nairobi.
Z. Hata nilikuwa nafikiria naishi Nairobi, kumbe ni Kiambu buda. Kumbe niko Kiambu County.
Unajua kuna kitu
Watu wengi by the way wanadanganyanga wanastay Nairobi, kumbe ni Machakos County.
wanaishi Nairobi kama mimi na DJ tunaishi Kajiado.
Manze,
Pati yako msalamu bana.
sikuwa buda niaje. Sikuwa nimekugotea bana. Hey bro, na uniambi?
Unajua watu ambao wanatumia yako hizi chapati za metal.
Si ndio? Niulize sasa maswali bro.
Matt, Uko nasikia uko na swali, hebu tupe swali lako.
My G.
Yes, my G.
Sasa niulizeko, kwa hii mkopa iko na nini ndani?
Iko na bidhaa.
Bidhaa ni nini?
Okay, so by the kwa comment section naonanga sana nauliza hiyo bag yako na kwangu umebeba nini One Pablo? There is a time nilienda shoot na nikapoteza costumes.
Oh.
So hii bag nikienda shoot, nguo zenye nilikuwa nimevaa before ni change into this. Nikienda shoot kwanza na kwanga nimebeba hizi kwa bag.
Kwa bag.
So nikifika shoot huwa natoa hizo nguo zenye nilikuwa nazo naeka kwa bag ndo zisipotee.
Unaweka kando, unaweka kwa bag, unatoa zisipotee.
So natembeanga nayo kila mahali.
Oh, sasa ushaikwenda shoot uka ninio ukapoteza zile nguo umekuja nazo kutoka shoot.
Nikapoteza na zilikuwa unique.
Na oh, si ati ni zile character zako.
So ni zile character zangu, lakini nimepoteza sasa ni hizo costume.
Characters, eh? Costume, eh?
So nika kutafuta the same costume zilinikula time sana.
Zilikula time sana, eh? Hii outfit imekuwa inspired na nini? Kwa One Pablo.
Ni jamaa tu fulani mwenye anafeel ameua luku yani. Anajua tu wallahi mi nimeua luku. Alafu unajua kule interior msaki kuwa na vitu kaa hizi.
Mbaya, ameua.
Ai, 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 ai. Atawakunywa bro.
Atawakunywa bro.
So One Pablo anawakunywa huko reserve bro.
Anawakunywa mbaya. Uko reserve, eh?
Akona hii inaitwa mbwenya coat, anawaua nayo.
Mbwenya, koti.
Kwanza hii ni ya kupiga keyboard. Nachikasa keyboard hapo chacha wakwanga tu na koti fulani inaisha tu hivyo.
Una chuki na watu wa keyboard, eh? Ama ushaikuwa mtu wa keyboard wewe?
Azizi, hii character ilianza kama mse wa kuplay keyboard. Ndo sasa nikaidevelop. Sasa huyu mse wa keyboard home inakuanga aje? So ndo nikaidevelop hivyo.
Ukaidevelop na hivyo. Ndugu yangu, uliona mahali wewe ni mtu Mungu sana kama mimi.
Yeah.
Wewe ni mtu Mungu sana, nikaona kitu uko unasema there was something that happened, eh? Madaktari hawakuweza kukifanya. Ukapiga goti wewe, kika happen.
Oh, yeah.
Ilikuwa ni kitu gani kwa mtazamaji ambaye labda hajaona hiyo story?
Kamera yangu ni gani manze? This is so touching bana. Hey.
Hii ya Karisi.
So ni story mrefu, tuko na time.
Wewe tufupishie tu kidogo tu.
Tuko na time. So
Nini ili happen uka.
mi huomba before nilale. So hiyo jioni sikuomba.
Aha. Ah.
Nikasema tu, nilisema tu Mungu, unajua kuna maombi na kuna ile ya Mungu nisaidie nilale. So hiyo siku nikasema tu Mungu nisaidie nilale, alafu nikadoze.
Sasa nilale.
So morning time naenda kuamka, sikuweza kusimama. So kulikuwa na kitu kama unacheki this side, this left side of the chest hapa chini, karibu kwa moyo hapa hivi.
Kwa ribs huko.
Kulikuwa na kitu fulani inafanya unacheki sindano.
Inaduka inakudunga.
Ushaidungwa sindano, eh. But sasa ni more painful like 300 times.
Iko sharp. Ah, pole. Iko 300 times, eh?
300 times more than hiyo uchungu ya sindano. So like ukijaribu kusimama inadunga.
Inadunga.
So inabidi uiname tu hivi, utembee hivi.
Walai.
Karibu ni kwa kilema by the way.
Walai.
Ilikuwa inaniuma.
And hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni 2018 around June, around June hapo hivyo.
2018, eh? Ah.
So mother akanichukua, tulikuwa tunaenda OC, fika OC hakuna, wanapima waoni shit.
Haoni kitu.
Hawaoni shit buda. So nilikuwa najua mi nimeisha, so nikasema kama ni kukua kilema, si kuna vilema tu kibao huku nje na wana survive. Ikafika Sunday, Caesar akaniambia ni aje si tuishie church fulani hivi Kanduyi. Hiyo church ilikuwa Kanduyi, kuna place inaitwa Kanduyi.
Najua Kanduyi, najua Kanduyi.
So nikapelekwa church.
Karibu na boda, si ndio?
Boda iko mbali.
Iko mbali.
So nikapelekwa church. Service ya kwanza huo pasi alikuwa anaombea watu. So alikuwa tu anapick tu wase random. Alikuwa anapick wase random. So mimi nilikuwa najua mi huyu msee since huyu ni pastor na anajua kitu mimi napitia, atani choose.
Najua kina napitia atakupika.
Hiyo service ya kwanza ikaisha. Hakunipick. Alafu akasema after lunch watu inafaa warudi. Na mimi sipendi, sikuwa napenda ku like after ati sijui mmemaliza service tena after
Kwenda makanisa ni nini? Bado mbaki baki, uko na hiyo mambo.
Nikabidi tu turudi. Juu sis ndo alitaka, si mimi nilitaka.
Si wewe ulitaka.
So kurudi, Bado unajua natembea hivi juu ni uchungu, nikifanya hivi ya, nikiinuka hivi ni uchungu.
Uchungu, eh? Ukifanya hivi ni uchungu.
So tukaishia church hiyo afternoon, alafu akani opa si sasa hata hakunigusa, alipiga tu maombi akamaliza. So time alikuwa anapiga maombi, hiyo kitu ikakuja ikakuwa worse, ikakuwa saa like 900% more.
Mo sasa imezidi kabisa.
Ikakuwa nikasema ai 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 ai, se, hakuna hapa, se ni wauaji bana, se like mbona wanafanya inakuwa worse?
Hakusaidii, umekuja lakini hakusaidia, inakuwa wasa.
Sasa imekuwa worse. So tukirudi home tulikuwa tumekalia tuktuk, tukipita kwa bump tena inaongezeka, like
Inaongezeka.
ilikuwa mbaya. Hata sikukula saa hapa, nikapita tu straight mpaka kwa bedroom, alafu nikadoze.
Bedroom.
So time nimedoze hata sikuanga na dem, nikatext hapo brother yangu nikamwambia, bro, tulizaliwa tu wanaume wawili, mi ni kidedi, wewe umebaki manze, wewe chunga, fanya kuchunga kina sis na madhe, mi nime in case nisonge ni hivyo. So nikadoze. Morning buda, nikashtukia nimeamuka bro, bado sijakufa ama mtu mwenye amekufa ufeel hivyo.
Umeamka uko sawa. Ama mtu
Najichuna hivi na feel niko tu sawa, niko tu sawa.
uko tu sawa tu.
Nikiinuka hivi nasikia tu uchungu, like nikakuwa normal, though nasikia uchungu na mbali na mbali hivyo.
Ukakuwa normal, eh? Kidogo inapotea na mbali sana.
Ikaishia, ikaenda ikiishianga hivyo.
Do you feel like your situation ambayo ulipitia maybe imekushape vile uko sahi kama content creator ama hope umekuwa nayo?
So hiyo kitu kwa content creation haijanishape, but imenishape nini faith yangu kwa God.
Imekushape as kwa God, eh?
Mi believe manze God ako.
God ako.
Alafu unajua huyo pasi sijai rudi kumwambia show ni thanks. Nasemanga nitaishia tu hata ajuingi kama alinisaidia.
Itafika siku moja, usijali. Video yako ya kwanza ambayo ulifanya ukajua hii ita hit ilikuwa ni gani? Hukujua, uliiweka tu.
Sikujua ita hit. Niliiweka tu, hata niliiweka WhatsApp, sikuweka Instagram ama TikTok ama sijui Facebook.
Facebook.
Niliiweka WhatsApp na nikachorea. So kurudi nikachekiwa, so amerepost. Bana, kumbe unakuanga na talent. We ni mnoma bana. Nimeona wasa wamerepost wengi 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 wengi, ikanibamba.
Ikakubamba.
Hiyo time hakukuanga na Nairobi Gossip. Kulikuanga na ingine inaitwa Mpashogram.
NGC. Mpashogram.
Mpasho ilikuwa imesumbua.
Kilimani Moms.
Kilima ilikuwa imesumbua hapo nini Mpashogram. Sasa ikabidi ikani inspire. So ndo nika create hapo my IG, TikTok hata sikuingia, nilikuwa feel ni ya madem.
Hiyo ni kila mtu kwa tumefikiria hivyo maana kuhusu kudance nini.
Kulikuwa na notion fulani ati ni ya madem.
Siku hizi tuko huko pia sisi.
So nika create IG. IG ndo ilikuwa inasema hiyo time.
Inasema hiyo time
Hata wasa walikuwa wameanza kuchorea stories za FB.
za Facebook, nakumbuka.
So nikaweka IG, nikaanza after 3 days nikaona niko na 500 followers.
Ukajua
Bro, mi ni brand.
wewe ni brand.
Ni nini? Mi ni brand.
Wewe ni brand biggest.
So
So tuendelee.
hiyo 500 nikakaa nayo karibu 6 months. Si grow tena mood.
Alafu sasa uligrow vipi sasa? Kuna video uliweka ndo kaanza kugrow tena. Sasa uko na how many?
So after corona, so vile corona ilikam, ndo sasa nikaingia TikTok sasa. Kuingia TikTok kwa sababu akaanza kuniambia ka YouTube. So nikaingia YouTube hivyo ikaanza kugrow, numbers zikashoot.
Zao zikashoot, eh? Content creation inalipa ndugu yangu.
Yeah, content creation bro, siwezi complain. Inalipa.
Nairobi imekuweka wewe, si ndio? Ama
Imenieka Nairobi na bado imenieka Bungoma.
imeweka Bungoma, eh? Hakuna any other thing unafanya, ni content creation tu.
Full time.
Full time, eh?
Nikiamka morning huwa naamka 5 kuandika script ya hiyo siku yenye nafaa kushoot hiyo siku. So naamka 5 naandika script na make sure nimeisha fiti.
Aha. Aha.
Niangalia place yenye naweza fanya iflop.
Aha.
Nikifanya pia ma research, naangalia sekina Aura, naangalia sengine kitu amedu.
Writing process yako ni gani wakati unaandika script? Kitu gani kina kuinspire maybe unasema?
Punchline moja, like punchline moja ikikuja hivi in my head, hiyo ndio ita lead kwa hizi nini zingine zote.
Oh, moja tu ikikuja ina lead zote.
Ina lead. Sasa nitai structure is either hiyo ianze ama imalize hiyo nini, ama ikuja hapo katikati.
Matu, uko na swali?
Yes, my G.
Aha.
What's the biggest challenge ushaipatana nayo kwa line of work?
Challenge yenye mi bado na feel huwa inanipiga ni sometimes unajua huwezi create content kila siku, inafaa ucreate kila siku, lakini inafika time hauna nini,
Writer's block.
Like unajaribu kufikiria mpaka unaweza shtukia umefanya kitu yenye ulifanya kitambo. So hiyo ndo main challenge.
Main challenge, eh? Kwa wale ambao wako nyumbani ambao wanamjua kabisa One Pablo, ati One One Pablo, My G, kile anafanya.
Yeah, One Pablo. You are right.
Kuna video zako tunataka tuchezee wale ambao wako nyumbani wazione ili wajue One Pablo ni nani ama anafanya nini.
Twende.
Sawa Mike.
My lord, I wonder. Eh?
I am a bad girl, and as a bad girl, I'm here serving my four.
Na kwanza tunaenda aje? Mimi sijui.
Ujue aje?
Wewe mwenyewe uliniambia tu bana ati tuende bana, alafu mimi nikakalia tu. Ama ni Pesa gani maiji utafanya hivi?
Leta pesa. Leta pesa.
Utafanya pikipiki ianguke.
Leta pesa. Leta pesa.
Yaani shida ni nini?
Mimi nataka pesa.
Huyu jango aliona tu niko natembea vizuri.
Aha. Eh.
Alafu akaniambia tu tuende.
Mwende.
Juu mimi si mtu wa mambo mingi.
Aha.
Nikamwambia sawa maiji, wacha tuende. Sasa tumeenda tumeenda tumeenda, akaniuliza tunaenda wapi? Nikamwambia mimi sijui penye tunaenda, na anaanza kusema nimpatie pesa. Hata kama ni wewe maiji, ungejua mahali penye mnaenda kweli. Na mtu amekuinvite.
Fanyeni hivyo. Hii kesi yenu ni ngumu. Nyinyi solve tu nyinyi peke yenu.
Sawa maiji. Maiji, mimi ndo nilikwambia tuende kweli.
Hapana.
Sasa
23, 22 baby mother. Real bad man.
Sasa utanilipa?
Ay, amazing bana. Tumerudi na One Pablo mwenyewe bana.
Yeah.
Mimi nataka uniambie tu three things that inspire you katika content creation ama kwa life.
Vitu zenye zinani inspire ni hiyo nini skit ya kwanza yenye nilifanya. Yeah, mimi naweza sema tu ni moja, hiyo skit ya kwanza yenye nilifanya ikaenda.
Hiyo skit ya kwanza tu ulifanya tu na ikaenda tu.
Nikasema hiyo ndo huu ni inspire sasa.
Collaborations unafanyanga vipi?
Collaborations as in kufanya vipi? Aje si tunafanya tu collab na msee.
Content creation na msee, kuna kwaga na kitu labda ameandikiana maybe hii amount ikitoa ama ni urafiki?
Ina depend. Kuna wase huni reach out wenyewe wanasema nitakupatia this amount of money, alafu nasema iko sawa. Alafu kama msee ni mbigi pia huwa na wa DM. Kama ni fan wangu pia anasema bro, napenda kazi yako, utakuja siku fulani fulani, kama hiyo ya Arrow Bwoy. I hope hiyo ndo itaenda.
Ya Arrow Bwoy niliiona.
So hiyo nilim DM akasema tunaweza chachisha.
Hiyo ni amazing hiyo. Sasa kuna kitu tulikuwa tunaulizana mwanzo. Ukiwa na pesa, pesa mingi, lakini kuna kitu huwezi kifanya hata uwe bilionea, hata kununua. Ni kitu gani ambao One Pablo hawezi fanya?
Kukunywa pombe bro.
Kunywa pombe. Amazing. Hujawahi kunywa maishani ama ilifika point ukaacha?
Nishaikunywa.
Ushaikunywa?
Nilikunywa once.
Once.
Madhali nikashifu mbaya sana. Alafu pia siku feel fit like hey, sisemi wasi wanakunywa pombe ni wabaya, lakini hey bro, ilikuwa very
Once. Aha, haina shida. Traumatizing ama nini?
si traumatizing, ilikuwa very bad feeling.
A bad feeling, eh?
Kwanza nikienda kukunywa pombe, niliingia klabu, mzee alikuwa bro ni aje, niko around. So nikasema ni sawa, acha niishie. So nikaenda kwanza nikaitisha pombe fulani, siwezi itaja juu ya marketing. Akaleta, alafu juu naonanga sasa naitisha ni soda. Pia mimi nikasema leta na soda Coca-Cola. Wakaleta bro. So mimi nilikuwa tu namwaga hapo hivyo nakunywa. Ati sijui mbona wasimwaga hapo. Hata sikumaliza hapo.
Hukumaliza.
Ilikuwa tu kiasi hivi nishalewa like, alafu pombe yenyewe ni kali ikiteremka. Nilichoka tu. Nikasema sitaki kunywa hizi vitu tena. Sijui mbona wase ukunywa hizi vitu.
Mi nataka nirudi na wewe the next segment, eh? Lakini kabla turudi nataka tuende zetu breaki. Nataka tukumbushe watu this is Habari za News 2.0. Usiende mbali. Majina tu, maki labda majina tujawapea, si ndio Matt? Hebu wape jina lako Matt, alafu mimi nitapeana langu.
Yo, naenda kwa majina Khoja Afrique. Si mimi ama ni nani?
Tuanze na DJ.
I go by the name DJ Matt, DEEJOYMATT ndo jina langu.
Ngoja kidogo, mbona watu wanasemanga I go?
I go.
I go. I go by the name. Me I don't go.
Naitwanga.
Ona.
Naitwanga.
Mi naitwa Khoja Afrique pale mtandaoni, Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, X almaarufu X, YouTube Khoja Afrique man.
Khoja Afrique man. Mimi naitwa Ringa Pena, naibu gavana. Usiende mbali. This is Habari za News 2.0. Don't touch that dial.